Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Basi tunazidi endelea kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi niseme jambo moja tu, nenda YouTube andika Mangala TV kisha subscribe. Pia tunapatikana Instagram, andika Mangala TV kisha subscribe, bila kusahau Twitter pamoja na Facebook, huko kote tunapatikana kama Mangala TV. Hii leo tumepokea taarifa nyingi kwelikweli, lakini taarifa ambazo tunasema ndio taarifa kubwa hii leo zilizoteka mji ama taarifa ambazo zimemake headline, basi ni taarifa za vifo. Moja ya kifo kikubwa kwelikweli, Edward Lowassa, wengi tunamtambua hivyo mzee wetu. Nenda kapumzike, pumzika kwa amani Edward Lowassa. Taarifa ya pili ni kutoka ndani ya Young African. Moja ya taarifa ambayo pia imemake headline hii leo, moja ya mchezaji mkubwa kwelikweli wa Young African amefariki dunia. Taarifa ambazo tumezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii taarifa kiukweli inazidi kutikisa. Tunaweza kusema kwamba vinavyotokea basi Mwenyezi Mungu ndiye amepanga. Moja ya taarifa ambayo binafsi imenifanya nishike kichwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Chanzo cha kifo cha mchezaji huyo, tuko na ndugu wa marehemu, yeye ataeleza vizuri kabisa chanzo cha kifo cha mchezaji huyo, mchezaji wa Yanga ambaye amefariki dunia. Ndugu yake atakwenda kueleza. Tumemtafuta moja kwa moja na tuko naye tunazungumza namna gani mambo yanaweza yakawa. Yeye atatuelezea vilivyo mpaka kifo ama chanzo cha ugonjwa cha ndugu yetu mchezaji mkongwe wa mpira miguu, mchezaji hodari na mashuhuri wa Young African aliyefariki dunia. Mimi niseme yote kwa yote, ndugu wa marehemu yeye ataeleza vizuri kabisa chanzo cha hayo yote. Ndugu yangu, karibu. Watanzania wanakusikiliza sasa hivi. Watanzania wanahitaji kujua shida ilikuwaje mpaka ndugu yetu kupoteza uhai, kwa sababu kila mmoja anazungumza la kwake. Wengine wanasema aliferi figo sababu marehemu alikuwa anapenda kutumia pombe, tena pombe kali. Wengine wanasema kifua kikuu ndicho kilichompoteza. Imekuwaje ama shida nini ndugu yangu?
Kifo cha ndugu yangu mengi yanazungumzwa, lakini kikubwa kabisa kilichomuondoa ni moyo. Moyo alikuwa ni muda mrefu sana moyo unamsumbua. Tulijaribu kumpeleka sehemu mbalimbali, tulimsafirisha mpaka India, lakini moyo ulifeli kabisa.
Basi kwa taarifa fupi, moyo umeferi kabisa. Jitihada gani mlichukua kama familia na jitihada gani zilichukuliwa na klabu yake ya Young African?
Familia ilipambana kadiri ya uwezo wetu, lakini pia hata klabu yake tulifikisha taarifa katika klabu yake. Masikitiko tu walituchangia kiasi kidogo cha fedha, lakini haikukizi kabisa yani mahitaji tulikuwa tunahitaji.
Nyinyi kama familia mna neno gani la kuiambia klabu ya Young African na vilabu vingine yanapotokea matatizo kama haya?
Mimi cha kuwashauri klabu yake alikuwa anaitumikia pia na vilabu vingine kwa hapa nchini, wawakumbuke sana, wawakumbuke wachezaji wao wa zamani, wawajali pia, wawe na passion kwa wachezaji wao, wawathamini sana.
Yes, basi huyo ni ndugu wa marehemu aliyekuwa akizungumza mara baada ya matatizo kutokea. Endelea kuwa nasi Kwa update mbalimbali. Huyo ni ndugu wa marehemu ambaye ameeleza vizuri kabisa namna gani mambo yalivyo. Pia tukwambie tu sisi tutakuwa na wewe bega kwa bega kukwambia msiba utakuwa wapi, maziko yatakuwaje na taratibu zote za mazishi zitakuwaje. Usiondoke katika YouTube yako ya Mangalatv, kwa maana utakosa uhondo wa habari zetu kemkem za burudani na michezo kwa muda wote, kwa masaa yote. Mimi nikwambie tu channel ni moja, Mangalatv, wengine wote ni feki. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia hivi sasa. Moja kwa moja narudisha matangazo yangu ndani ya studio kukwambia mawili matatu. Mimi niseme asante na kwa heri.